Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Jeshi la Ukraine linakuja kulazimishwa vikali sana na kwa njia ngumu sana na jeshi la Urusi ambalo liliweza kupambana kuhakikisha kwamba Lysychansk na Luhansk vinakuwa katika mateka yake, yaani ni miji ambayo inapatikana katika nchi ya Ukraine. Hivyo Ukraine inapoteza miji mingine miwili, yani Lysychansk pamoja na Luhansk, na kumwacha Russia aiteke miji hiyo ambayo inapatikana huko baada tu ya mashambulizi ambayo ni makubwa sana. Hivyo matamko ambayo yalikuja kuwa mazito sana hasa kutoka kwa Rais Volodymyr Zelensky. Alizungumza na wananchi wake na kuweza kuwapatia faraja kubwa sana hasa ya kile ambacho kimeweza kutokea na kusema kwamba ni kweli jeshi lake limeweza kuondolewa katika mazingira hayo, lakini wanatengeneza mpango mkakati mwingine wa kuweza kurudi kwa njia ambayo ni ya kuzidi kupambana na kuhakikisha kwamba basi Lysychansk pamoja na Luhansk vinarudi mikononi mwa Ukraine, lengo likiwa ni kuwatengenezea mazingira mazuri wananchi wake waweze kurudi na kufanya shughuli zao za kijamii, kiuchumi na kisiasa kama jinsi ambavyo nchi zingine zinaendelea na maisha yao ya kawaida. Na alinukuliwa na chombo cha habari cha Al Jazeera ambacho kimekuwa chanzo cha taarifa hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua God Rock TV. Bye bye mpaka wakati mwingine tutakapoweza kukutana. Kwa heri.